In Christ. Kama kuna lile ambao wanaweza fanya ni kuzuia Waadventista hao kutoka kufanya ama kukuwa na uhusiano ulio wa karibu mno na mbingu. I believe napoangalia hapa wale ambao tuko katika mahusiano ni wengi. Waende ikawa ni uhusiano wa mke na mume, waende ikawa ni uhusiano wa mtoto na mzazi wake, waende ikawa ni uhusiano wa marafiki. Je, kuna uhusiano wowote ambao unaweza fanyika bila mawasiliano? Leo hivi ipate kuwa mimi ni rafiki na nipaidie mnachoanga, I'm a very close friend ya Peach. Halafu upate kuwa siku imeisha hatujaongea, wiki imeisha hatujaongea, mwezi imeisha hatujaongea, mwaka imeisha hatujaongea. Do we call still we are friends? Wapendwa, ndio maana shetani anasema kuwa huenda kuwafanya Waadventista wasiende Sabato, hiyo huenda ikawa ni ngumu. Huenda ikawa kuwazuia wasivae nguo mrefu, hiyo huenda ikawa ni ngumu. Hawata feel comfortable kwenda hiyo kanisa. Obvious watataka tu waende. Kuambia kuwa waanze kukula majani ama kukula nyama, hiyo huenda ikawa ni ngumu. Na hata haitakuwa imefikia mahali ambao wanataka kufanya. But if they gain that connection with Jesus, our power over them is broken. So let them go to church. Akaweza kusema kuwa waacheni waweze kuenda kanisani. Let them have their conservative lifestyles. Wacha waendelee kuishi jinsi ile ambao wanaishingi, kwa kutokula nyama, kuvaa nguo mrefu, kukata nywele, kuimba vizuri hapa kwa kwaya, kuhubiri hapa vizuri. Let them have their conservative lifestyle, but still their time. So they can't gain that experience. And wacha waende, kama ni Sabato wacha waende. Lakini wasikue na uhusiano ulio wa karibu, wasikuwe na mawasiliano. This is what I want you to do. Distract them from gaining hold of their Savior and maintaining a vital connection throughout their day. Kwa wacha waende hata hiyo kanisa, lakini wasikuwe na muda hata ya kuomba. By the way, tangia asubuhi ulipokuja hapa, umeomba, umeongea na muumba wako, ama you are just happy with the program jinsi ambayo inaenda? Umekuja tu hapa unafuatilia tu, tumetoka song service, tumetoka lesson. Have you talked with your God? Ndipo malaika mmoja akauliza, "How shall we do this?" Shouted his angels. Shetani akaweza kuambia kuwa simple, make them feel entitled and keep them busy. Busy, busy in the non-essential and or rather non-essentials of life, and invent unnumbered schemes to occupy their minds. Kwa wafanye wakuwe na shughuli mingi. Umekuja hapa kanisani kwa sababu wewe ni kiongozi wa shule ya Sabato, huko kutoka hapa kwenda pale, kwenda pale, wewe ni elder, uko hapa kupangilia hii, kupangilia kile, so that at the end of the day you have not spent quality time with your God. Tempt them to spend and spend, then borrow and borrow. Wapendwa, that's why tuko hapa, lakini madeni inatuumiza. Uko hapa kanisani lakini hesabu iko nyumbani. Ile deni italipa aje? Ile itafanya aje? Ile kazi yangu itafanyika aje? At the end of it, hiyo ni mbinu ambayo mwovu shetani ameshaitengeneza. Keep them from their children. Convince the wives to go to work and the husbands to work 6 and 7 days a week, 10 to 12 hours a day, so they can afford their lifestyle. Tell them they are doing it for their children. Wazazi, let us just be practical. Ona jinsi ambao kila dakika umejituma. Saa hizi mashule zimefungwa. Hao watoto ndio watakuwa wanakuwa mawatchman kwa hiyo nyumba. Hatuna wakati na watoto wetu. Tuko busy kutafuta. At the end of the day ndio tunatafutia. At the end of the day sasa hizi tunajituma. Term inafunguliwa next month so that at least wapate, but you don't have time with them. Listen, maoni ambao mwovu shetani aliweza kusema. Mmoja wa malaika akaweza kucheka na akisema, that one works well. As their families fragment, soon their homes would offer an escape from the pressures of work. Malaika wote wakaweza kushukuru shetani wakisema, enyewe hapo umeleta mbinu mzuri. Kwa sababu familia zitakapokuwa zimevunjika, kwa sababu watu wako busy kutafuta, basi hawatakuwa na kimbilio mahali watakuwa wanatorokea. Overstimulate their minds. Shetani akaendelea na their statement. Akasema kuwa wajaze mawazo mema katika akili zao, so that they cannot hear the still Small voice. Entice them to play the radio whenever they drive and to keep the TV, streaming services, smartphones, social media, and text messages going constantly in their homes and whenever they have a moment of rest. Si hata wewe ni shahidi kuwa throughout kwa maisha yako, kama uko kwa TV, uko kwa simu, TikTok, WhatsApp, ingine inaitwa Facebook, nasikia watoto hata ndio wana tuna cooperate and all through. Angalia how you spend your day. How much of a time do you take kuomba? Mara mingi hata utakapokuwa unatembea ni earphone umeweka kwa masikio. Ukisikia kale kawimbo kazuri at least kakufikisha haraka. Ukiwa una drive ni muziki unaweka hapa. You don't have time to listen to God speaking in that still small voices. This will jump their minds and break that union with Christ because you are involved all through kufanya shughuli za vitu zingine. Shetani akaendelea kuwa amemaliza. Fill their homes with magazines and newspapers. Pound their minds with the news 24 hours a day. Kazi yetu ambao kuwa hapa tuko nayo ni ile, Ruto alikuwa mlimani. Leo amesema nini? Leo ni nini imefanyikia Ichung'wah? Leo ni nini imefanyikia nini? All through tuko na katika harakati ya siasa kufuatilia. Ifatola uko kwa simu, uko kwa TV, uko kwa gazeti, uko whatever, ama tuko kwa kikundi tunajadiliana mambo ya siasa, jinsi ambao atakuwa one term president. Infect their walking and driving moments with billboards. Unapotembea hautaenda mbali kabla hujaona kapicha kana kuchukua mawazo. Unapo drive be it in small and big cities, utapata kuna kibillboard kimewekwa pale, so ni kufuatilia all through. Utapata umetoka kutoka hapa mpaka Kisii, chenye unaangalia hapa ni mapicha na signpost yenye iko njiani. You don't have time to talk with your God. Flood their mailbox with junk mail, sweepstakes, mail orders, catalogs, newsletter, promotional offerings, free products, services and false hopes. Unapojaribu hata kusoma Biblia na hiyo simu yako, ka message kana pop up. Ni kasiasa, ni breaking news. Unakafuatilia, umesahau lile ambao ulikuwa unafanya. Even in their recreation, hata wakati ambao hata wako na mpango mema, wacha tutembee for nature walk. Badala waende in that nature walk, what do they do? They just send them to amusement parks. Wacha waende mahali ambao watafurahia sanaa na sinaa za hii dunia, sporting events, concert and movies instead. Brethren, now mahali shetani anamalizia, it's even more critical. Waende kao ukaniambia kuwa wewe una gari ya kuendesha ama utembei ama utokangi hapo. Lakini listen to this. When they meet for spiritual fellowship on Sabbath, involve them in gossip and small talk. Wacha waende kanisani, lakini wanapokuwa hapo kanisani irushene. Leo kamefanya nini? Leo kamefanya nini? Ulisikia yule wenye walikosana bibi yake alifanya nini? Involve them in gossip, in that small talk, so that they live with troubled conscience and unsettled emotions. Sasa huyu mmoja atakaposikia kuwa aya enda alikuongea, anajitoa kwa hiyo kanisa. Wengine atakaposikia walikuwa wanapigana, wengine wakisikia wanasema si hiyo kanisa ambayo elders wanapigana, wanaacha kanisa. Those are some of the plans ambao muovu shetani aweza kufanya katika hiyo mkutano. Don't let them encourage or uplift each other. Kwa wanapokutana kanisani, usiwakubalie waweze kutiana moyo. Keep those who are gifted encouragers, especially busy and worn out and folded. And above all, when they get together, keep them from praying for one another. Brethren, when did you last pray for your brother, for your sister? Ni lini mwisho uliweza kuombea mwingine? Let them be involved in soul winning. Tukutengeneza crusade kubwa sana. Wacha watengeneze hiyo, but crowd their lives with so many good causes that they have no time to seek power from Christ. Waite kwaya kubwa ikuja hapa, badala ya kuhubiri entertain watu. Wacha watengeneze crusade that can amount to even a million, lakini at the end of the day.
Mtabatiza hata watu 50 hapa, watu 100. In 3-4 months down the line, ni watu wawili peke yao wako hapo. Because we didn't seek the power ambayo inastahili kuconvert those souls. Soon they will be working on their own strength, sacrificing their health and family unit for the good of the cause. It was quite a convention, brethren, I want to tell you. Walipotoka pale, all the angels, all the evil angels went eagerly to their assignments, trying to cause Adventists everywhere to feel self-righteous. Na hii labda wacha nifunike hii. Nataka waone kwa kiwango gani kile ambao sisi kama Waadventista huwa tunalingia watu wengine. Sisi ndio tunajua ukweli, na hiyo ndio chenye shetani anataka kufanya. Sasa tunapokutana na wengine tunawalingia jinsi ambao sisi ni watakatifu. By the way, I was somewhere. One of the pastor akaweza kusimama. Akasema kuwa unajua mimi tangu nilipoingia katika kanisa hii, alisema aliingia 1987 kabla hata sijazaliwa. Hakuna hata shilingi siku moja ambaye nimewahi kula sadaka ya Mungu. Ah, that's good. Pili, hata katika ndoa yangu mimi ni mwaminifu sana, hata sijawahi toka katika ndoa yangu. Ah, that's good. Lakini unapoona kumfuatilia unapata zaka na sadaka za kanisa, yeye is the number one misappropriator. Now, as much as it's good, wewe ni mwaminifu unatoa sadaka, what about others? Self-righteousness. Ile ya kutaka kujisikia na kujisifu, wapendwa. Hilo ikawa ni mchambo ambao shetani ametufanya tujipige kifua, tujione jinsi ambao sisi ni watakatifu. If we have interacted na wewe vizuri, and especially hapa kanisani, I'm very sure utarelate kuwa napendanga wimbo namba 54. Wimbo ambao mara mingi napendanga sana kuimba, especially on Sabbath and morning. Kwa sababu swali ama lengo la muhimu ambayo wimbo inaniambia ni kunikumbusha ile sababu yangu ya kukuja hapa. By the way, ninapokuwa kila sabato ninapotoka kwangu huwa najiuliza lile, let me dare ask you, mbona umekuja hapa? Mwalimu Mokaya anataka uimbe wimbo stanza 1 na mkiwa na babu yangu. So namba 54 stanza 1. Nataka uweze kujiuliza lengo lako la kukuja hapa ni gani? By the way, it's unfortunate kuwa wengine wetu waende ikawa umekuja ndio uonekane leo umevaa suti gani. Wengine wetu umekuja ndio ukuja kuonekana jinsi ambao unajua kufundisha lesson. Wengine huwa tunakuja tupate mshene wa wiki ile yenye hujapata wiki mzima, at least uweze kuelewa kwamba kujua fulani kulienda aje. Lengo lako la kukuja hapa mpendwa ni nini? Unapoimba hiyo wimbo tafakari hayo maneno. Tusiimbe tu for the sake ya kuyaimba. Chorus. Kama kwa hakika tumekuja hapa kumjua, asante. Kama kwa hakika tumekuja hapa kumjua, tangia asubuhi umemjua kiwango gani kile? Ni nini ile kwa ile kumjua yenye umemjuanga hii miaka yote? Ni nini ile ambao umemjua hata kama ni kamoja kenye umeongeza tangia asubuhi mpaka saa hizi? Brethren, leo naomba tuweze kuangalia kisa kimoja katika the parables of Christ, jinsi ambao aliweza kuchallenge so that tuweze kureflect our experience in our worship. And today I want us to introspectively look in the book of Luke chapter 18. And when we are looking it introspectively, I want us as well to look at it retrospectively, backward, and see how has been our experience in our worship. Before then, at the end of the sermon, or rather the presentation, we look at it prospectively. What is it that we are going to change going forward? Wapendwa, kama kunalo lile ambao especially sisi kama Waadventista tumeanguka ni katika ibada zetu. And by the way, unapoangalia vizuri, Uadventista ambao tuko nao saa hizi sio ile Uadventista ambao tulianza nao. Nilipokuwa naangalia historia ya kanisa hili in the year 1843, actually waanzilishi wa kanisa hili waliweza kudumu katika maombi 1843 all the way mpaka 1849, actually wakifunga, wakiomba, kutafuta uso wa Bwana ili waweze kupata mwelekeo on what to do. But nowadays we don't. We rarely pray. We rarely spend time with our God. Even in our families, si hata uangalie how much of family worship do we have? Ile kukutana, I'm very sure saizi even tunaweza fanya hiyo ni survey hapa, utapata ni familia mbili, tatu, tano. Wengine wetu ni wale ambao kila mtu ajiombee. Najua napenda hii mwaka katika lesoni nikaenda kwa watoto. Huwa na sample familia zenu vizuri sana. Gladys anaweza kukuconfirmia. Huwa na sample familia zenu vizuri sana katika ile darasa mlinipeleka. Much of our families we don't pray. And we are raising a generation ambao haijui maombi ni nini. Na kama kuna lile ambao shetani anataka ndio hilo. In Luke chapter 18 verse 9, somebody read. Hapa ni mahali ambao we find Jesus presenting a story of two men who went to the temple to pray. One is being introduced as a Pharisee and another one as a tax collector. Nani yule ambaye amefika pale? Luka 18 mstari wa 9. Na by the way, unapoangalia mstari wa 9 inatuambia ni akina nani hao ambao wanaambiwa. Na I dare say wale ambao wanaitwa wanajifanya wanajua ni sisi Waadventista. Somebody read for me.
Inasema, also he spoke this parable to some who trusted in themselves
Inasema kuwa vivyo hivyo akaweza kusema maneno haya kwa wale ambao walikuwa wanajiaminia. Post there, Emi. Nataka waone sisi kama Waadventista sisi ambao tunajiaminia. Si wale wengine wamepotea, sisi ndio tunachunga Sabato. Sisi hatuabudu Mungu, sisi huwa tunaenda kanisa kuabudu. But ni kati hiyo katika kuabudu hiyo Mungu wako, nataka uniambie how faithful are you katika kuomba huyo Mungu wako. Wende ikawa hapa hatuna ishara ama saini yoyote ya Mary ambayo tunakuja tunapigia magoti tunaomba ama fika vile mnasema wanaiabudu. Lakini unapokuwa umekuja hapa basi hakuna hiyo sanamu hapa. How well do you worship your God? Sasa kwa wale ambao tulikuwa tunajifanya kuwa tunajua lile la kufanya, ile ambao tunaenda kujifundisha leo ni zetu.
that they were righteous and despised.
Wapendwa, wakawa ni wale ambao wanajiona kuwa wao ni watakatifu, wao ni elders, wao ni pastors. Do they really need all these jargons ya kutaka kuambia nini na nini? And yet they are pastors. Nini kama elder? Sasa nini utakuja kuniambia tena? They were self-righteous, wapendwa. And by the way, I dare tell people, and I dare say this, here is not about time ya kuangalia maisha ya mwingine. Even when I'm talking this way, ninaendelea kujiangalia mimi mwenyewe. Na wewe sitaki kuanza kuangalia elders wa kanisa hili. Sitaki kuangalia pastor wetu, sitaki kuangalia mwenzako. I want you to do it introspectively. Wewe mwenyewe. Nataka utafakari na uweze kuangalia uhusiano wako wa kuabudu Mungu wako uko namna gani.
Mara mingi huwa naweka that disclaimer so that usipate shetani amekutumia, umeanza kuona uovu ya wengine, umeanza kujiangalia wewe mwenyewe. Na hiyo ndio makosa ambao mara mingi tunafanyanga, whereby we are so quick and so fast pointing fingers at others, forgetting kuwa there are three ambao zinakupoint wewe. Kwa wale ambao tunajifanya ama tunajiona kuwa tumetosheka, kwa wale ambao tunaona kuwa tumefika, kwa wale ambao tunaona kuwa sisi ni watakatifu sana, somo hili la leo ikawa ni letu. Mstari wa 10
Mstari wa 10 inasema, two men went up to the temple to pray,
inasema, watu wawili wakaweza kupanda kwenda hekalu kuomba.
one a Pharisee and the other a tax collector.
Mmoja akawa ni mfarisayo na mwingine ni mtoza ushuru. Wapendwa, mtoza ushuru hapa akifanana yule ambaye wewe na mimi tunaona ni mwenye dhambi, yule ambaye tunaona hafai hata kusimama hapa mbele, yule ambaye tunaona kuwa hafai kukuja hata kanisani, yule ambaye tunaona hata by the way Yesu akikuja saa hizi huyu ni jehanamu direct. Ndiye mtoza ushuru. Unapoangalia the history ya watoza ushuru, walikuwa wanachukiwa wholesale. And as long as you are a tax collector, you have nothing to talk mbele ya wana wa Israeli, because wewe ni mbaya outrightly by just that being a tax collector. Yes, unapoangalia historia yao, wakawa wanatumiwa vibaya kukandamiza wengine. But that's out there. Mfarisayo wakawa ndio walimu wa dini. Nilikuwa naangalia the history of Pharisees. Wapendwa, Wafarisayo wakajitakasa kiasi ya kwamba wakajifanya tu viungu. They wanted to be worshipped. Labda nowadays we don't use the word Pharisees. Lakini nataka uone the Pharisayo ambao tumekuwa nao in terms of in the name of pastors, in the names of elders, in the names of viongozi kanisani. Kwa sababu umepewa department fulani ambayo imefanya kazi nzuri, unataka tukuabudu. After all, hapa ingekuwa mahali iko kama sio mimi. So lazima you respect me. Wapendwa, watu hawa wawili wamepanda wakielekea hekaluni. Jinsi ambao mimi na wewe leo tumepanda tukikuja hapa hekaluni kwa minajili ya ibada. I thank God that both of them they went. At least that's a good sign. Lakini wapendwa, jinsi ambao sisi sote hivi tumekuja. But nasikitika kukuambia kuwa tutakapokuwa tunatoka kwenda kwa ile mlango, there are only two of the options. Utatoka hapa ukiwa justified. Utatoka hapa ukiwa maombi yako na ibada yako imekubalika mbinguni. Na kuna mwingine atatoka hapa ibada yake ikiwa ni chukizo mbele ya Mungu. Uamuzi ni wako, uamuzi ni wangu. What is it that you are going to experience after you have left this house? Utakapokuwa umetoka hapa hekaluni, ibada yako itakuwa imekubalika ama imekataliwa mbinguni. Woe unto us, wale ambao tunajipiga kifua tukijiona kuwa sisi ni watakatifu. By the way, I was talking with somebody some time back. Akaniambia, by the way, sasa kanisa naenda kufanya nini? Nikiangalia elders nyinyi ndio wachafu, hata hamstahili hata kusimama huko mbele. Thank you. Na nikakubali. Hata nilikubali kwa niaba yako, ninapojiangalia najiona venye mimi ni mwenye dhambi. Hata by the hata Waadventista mnajifanyanga mimi hata hiyo kanisa sitaenda. Ni ukweli, ninapoangalia Waadventista wengi ni wachafu. So wewe ambaye ni mtakatifu, what are you doing? By the way, I was reading Selected Messages, is it book 3? Ambao dada White anatuambia hivi: utakapo kuacha kanisa ama utakapokosa kufanya jambo njema eti kwa sababu wengine wanalifanya, damu yao, actually you are more worse kuliko hao ambao una point fingers to. So kabla hujaona ubaya yangu mpaka hata useme nao you better be, hata uache hiyo kanisa. Utakapokuwa umeacha hiyo kanisa kwa sababu ya dhambi zangu na ulegevu yangu, you are more worse kuliko wale, kuliko mimi. Listen, brethren, as the two, every Sabbath we gather to worship, sing, pray, and listen to the word of God. But have we ever paused to reflect on the condition of our hearts as we approach God in our worship?
Umewahi chukua muda uweze kutafakari na kujiangalia ibada yako inakuanga namna gani? The parable of the two worshippers challenges us to examine our attitudes and the way we interact with our Creator. Are we worshiping out of pride and self-righteousness? Or are we coming before God in humility, fully aware of our need for His mercy? Ibada yako na ibada yangu ni ibada ya aina gani? Ni ile ya majivuno ya kujigamba ama ni ibada ya unyenyekevu? The Pharisees, or rather the Pharisee went to the temple full of pride, listing his righteous deeds before God. Listen to verse 12. Sikia jinsi ambayo mfarisayo, ambayo I dare say unapologetically, kwa huyu mfarisayo ni Waadventista. Sasa sikia Mwadventista akisema, Mwadventista ndio anasema, sema.
Aya 11 inasema, The Pharisee stood and prayed thus
Ehe. Akaweza kusimama hata akakuja mpaka hapa kwa madhabahu akisema,
with himself, saying, God, I thank you that I am not like other men.
Mungu, by the way, unajua Mungu mimi sio kama MIC huyu ambao wamechenga hapa karibu. Unajua Mungu mimi sio kama Mkatoliki. Unajua mimi Mungu sio kama Muislamu. Mimi sio kama hawa watu. Mimi kama ni Sabato naichunga. Mimi kama ni akaanza kujisifu.
I'm not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even as this tax collector.
Kwa sababu umesikia mmoja amepatikana na uzinzi, so unaanza kusema unajua mimi sio mzinzi kama wengine hapa. Hao elders unasikianga wao kazi yao ni kunyang'anya watu mabibi zao. At least mimi sio kama wao. Unajua mimi Mungu hata sadaka yangu naitoa kwa uaminifu sana. Unaanza kuhesabia Mungu yale ambayo umeona as if you are doing in my favor. Verse 12.
Verse 12 inasema, I fast twice,
Mimi huwa nafunga mara mbili kwa juma.
I give tithes
Kama ni zaka na sadaka natoa. By the way, hata hii mchango ambayo imefanywa hapa ni mimi nimetoa. Endelea.
of all that I possess. And a tax collector, standing afar off,
Kwa kidogo. Brethren, while fasting, tithing, doing all those good practices are good. Kwa sababu nao kama umeokolewa, hautaokolewa na ukose kutoa hiyo zaka. Hautaokolewa uache kuwa mwaminifu katika ndoa yako. As much as they are good, his prayer was filled with arrogance and a judgmental spirit towards others. By the way, juzi hivi kwa wale ambao mko social media, nimesikia Professor Kesses is a SDA patron wa is it Nyanchwa Adventist ni? Is the chancellor Kamagambo University akihubiri. Na niliposikia mahubiri yake, mahubiri ambayo naona nikikufa tu na sitaisahau, akisema kuwa Waadventista tuko wazuri sana, hatukunywi pombe hata, lakini unapoangalia the concentration ya wivu ambao tuko nao kwa wengine, hiyo concentration yake imezidi ile ya pombe. By the way, pombe inakuanga na 40% concentration. So lakini unapoangalia kiwango ya wivu uko nao kwa wengine, kiwango ya chuki uko nao kwa wengine. By the way, hatuna Waadventista hapa kanisani, katika hii kanisa la hapa hivi wenye hawasalimiani. Hatuna. Hakuna mtu hapa, wewe wacha niongee na wewe. Hakuna mtu hapa mwenye unachukia. Hakuna mtu mwenye ako hapa kwa hii kanisa mwenye umepangia mabaya. Lakini si hatukunywi pombe. Haleluya. Adventista taliko lotology. Ni mbinguni tunaenda. Lakini kuna mtu ambaye hatusalimiani hapa kanisani. Kuna mtu ambaye brethren, listen to this. Most of us don't drink wine, but the concentration level of our jealousy, the concentration level of our immorality, the concentration level of our pride is more than that of alcohol. The Pharisaical attitude. He compared himself to others.
believing he was better because of his works. Yet in Isaiah, weka kidole hapo, sikia jinsi ambao nabii Isaya anatuambia. Isaiah 64 verse 6. 64 verse 6, tufanye haraka. Inatuambia ukweli, ukweli ambao Wafarisayo sisi wa siku hizi hatutaki kukubali.
Inasema, "But we are all like unclean thing,
Inasema kuwa wapendwa, jinsi ambao tuko hapa, usijione kuwa mfarisayo, usijione umetakasika sana. Sisi sote ni wachafu.
and all our righteousness are like filthy rags.
Hata hiyo utakatifu, hata hiyo uzuri yako ambao unajaribu kujihesabia ni kama matambara.
We all fade as a leaf, in our iniquity.
Wapendwa, haijalishi unajiona wewe ni mtakatifu kiasi gani hivi, mbele ya Mungu kama hutaweza kunyenyekea, maombi yetu itakuwa bure. As Seventh-day Adventists, we value obedience to God's commands and our unique understanding of biblical truths, yes. But let us remember that no amount of works can earn salvation. Worship without humility becomes hollow, and pride separates us from the true presence of God. In contrast, the tax collector stood at distance. Huyu mtoza ushuru ambao unaona ni mwenye dhambi sana. Yeye, I'm trying to imagine, by the way, Farisayo alikuja mpaka hapa kwa madhabahu, ndio anajipigia na kulingia Mungu jinsi ambavyo amefanya mema. Lakini Mfarisayo huyu mtoza ushuru, kwa sababu alikuwa anajiona jinsi ambavyo ni mwenye dhambi, yeye mwenyewe ali-acknowledge mimi ni mwenye dhambi. Namuona ni kana kwamba amesimama hata kule kwa mlango, amepiga magoti pale. Verse 13.
Nasema, and the tax collector, standing afar off,
Akaweza kusimama na huko mbali,
would not so much as raise his eyes to heaven,
hata akajiona kuwa hata hastahili kuangalia, hata kutazama hekalu, hata hastahili kutazama mbingu, ili hali Mfarisayo yeye alisimama proudly akijipiga kifua.
but beating his
Yes.
breast, saying, "God, be merciful to me as be merciful
Have mercy on me.
to me as
Have mercy on me. Mpendwa, katika ibada hii umeona ni kwa kiwango gani kile ambao unahitaji neema ya Bwana. Umejiona ni kwa kiwango gani kile ambao haustahili. By the way, Warumi inatuambia nini? Sote ni watenda dhambi, na as a result, mshahara wa hizo dhambi ambayo tumefanya ni kufanya nini? Ni kifo. Sote tungekuwa tumekufa. So kuona sisi siku hii ya leo ni neema. How well repentant are we? His prayer was a heartfelt plea for forgiveness, marked by humility and repentance. The tax collector approached God with brokenness, beating his chest and crying out, "God, be merciful to me, a sinner." He recognized his sinfulness and acknowledged his need for God's grace. Wapendwa, tusipotafuta neema ya Bwana, ibada zetu zitakuwa ni bure. True worship begins with acknowledging our dependence on God. It is about what, or rather it's not about what we bring, but about surrendering to His mercy. Sabbath worship should be a time to lay our burdens at His feet. Kama kuna neno ambao wapendwa inastahili lituleta hapa Sabato baada ya ingine, ni tuweze kutua mizigo yetu katika miguu pake. Ndio maana yule ni mwandishi wa ile nyimbo akasema kuwa miguuni pake wapi? Miguuni pake Yesu. Ah. How unfortunate is it, brethren, that mara mingi utakuja na ile mlango just for the show so that elder wasikutembelee kwa kuuliza ulikuwa wapi, na unarudi ukiwa na dhambi zako. Ni kwa kiwango gani kile ambao katika maisha haya ni mara ngapi umepita ile mlango, umekuja jinsi ambao ulikuwa na unatoka jinsi ambao ulikuwa. Actually, I dare say unatoka zaidi vibaya zaidi kuliko venye ulikuwa. On Sabbath worship is a time of seeking His forgiveness and renewal through the sacrifice of Jesus Christ. The devil knows that reason We can, or rather, the devil knows that reason we come to Sabbath, but take so little blessing for ourselves. Kwa shetani anajua. Ndio maana atatuacha tukuje Sabato, lakini atahakikisha tumetoka hapa bila mibaraka yoyote ile. Atahakikisha tumetoka hapa bila kukutana na huyu Yesu. By the way, I dare. Nilikuwa naambia mwingine juzi. Naambia hata Kasongo, hata kama ni mbaya, ningependa siku moja nikutane na yeye at least hata nimsalimie na nimuombe kakitu. Now imagine leo hivi umepatana na, oh, situmie jina mbaya, umepatana na rais wetu William Samoei Arap Ruto. Alafu mumeongea hapa tena umemwacha umeenda bila hata kupresent anything that you want. Tutakuona mjinga kiasi gani ile? We don't make use of the time that we come to this, because hapa ni mahali ambapo Mungu mwenyewe ameshuka leo kukutana nasi. Lakini utakuja hapa ufurahie mandhari jinsi ambayo yalipo, uone ile michango yenye tunafanya imefika wapi, ni nini imefanya, urudi before kukutana na huyu Mungu. The story reminds us that God values the motive behind our worship over the rituals we perform. Licha kuwa tuko na vipindi mzuri, shule ya Sabato, kipindi ya kuimba, matangazo mazuri ambayo yanatu encourage, mahubiri mazuri, all of that itakuwa bure kama hutachukua muda wa kuzungumza na kukutana na Muumba wako. Jesus concludes the parable. Listen in verse what?
14.
14.
Nasema, I tell you, this man went down to his house justified rather than the other.
Nasema wewe unapokuwa una, by the way, angalia yule mfarisayo alisimama akiwa anaomba, akimaliza kuomba hata akaanza kupoint fingers, akasema mimi sio wanyang'anyi kama hawa. Lakini utakapokuwa unaendelea kutafuta ubaya ya wengine, kuna yule ambao unadhania kuwa unamtafutia mabaya, unamdharau, unafanya nini, atatoka ile mlango akiwa amebarikiwa. Lakini wewe mwenye uko hapa kana kwamba wewe ndio deputy wa Yesu. But hey, do you know there are some people ambao tuna behave as if we are Jesus' deputies? Wale ambao kazi yetu ni kutafuta makosa ya wengine. This is a profound reminder that God looks at the heart. Humility opens the door to justification. Unapoangalia kitabu cha Yakobo. Is it James 4:6? Somebody read for me. James 4:6 inatuambia nini? Anapotuambia kwa tunastahili to resist the, is it that? Nisomee hiyo tafadhali. I'm almost in the next 5 minutes I'm done. So usianze kulala, lakini uzuri tulisema hata nikienda saa 8 hii ni siku ya maombi.
4:6.
4:6 inasema
But he gives more grace.
Mungu huyu ambaye tunamwabudu, huyu ambaye tumekuja kutafuta uso wake siku ya leo, anapeana neema zaidi.
Therefore he says,
Kwa hivyo ndio huyo sasa anatuambia
God resists the proud,
Mungu hataki wale ambao ni wenye kujifuna ama ni wenye maringo.
but gives grace to the humble.
Anataka wale ambao tumenyenyekea. Katika ibada hii wapendwa, ni kwa kiwango gani kile ambao tumenyenyekea? Ama wewe uko katika ile kategori ambao Mungu anachukia wenye majivuno? Hebu soma fungu la 7.
7 inasema, therefore submit,
Yeah. Kwa hivyo sasa wapendwa, leo hivi tutakapokuwa tumekutana hapa katika ibada ya leo, basi tunyenyekee na tujitoe,
resist the devil, and he will flee from you.
tuweze kumkataa ama kumpinga huyu muovu na ataweza kututoroka. Na wapendwa, nilikuwa nasoma one of the quote, maybe tutaiangalia in the afternoon. Dada White anatuambia umuhimu wa kuomba na kufunga. Nini ambayo anajaribu kuambia? As Adventists, we await Christ's second coming, yes. And we strive so much to prepare for his return, yes. But are we doing it right way? Let us not fall into the trap of self-righteousness, wapendwa. But let us seek daily transformation through his grace, living lives of humble services and worship. Wapendwa, maisha yetu ikuwe ni maisha ya unyenyekevu.
At some point I told somebody, kuna mtu ama kuna watu ambao wanaangalia maisha yao hivi, and I dare say when I grow up I would like to be like them. Because naona aina ya unyenyekevu ambao wako nayo, I'm like, ningelikuwa labda ni mimi Edwin nimefika pale, ningekuwa nawalingia hapa sana, mngekuwa mnapumua. Wapendwa, be aware of spiritual pride. Hata achana na the world pride peke yake, be aware of the spiritual pride. Ni kwa maana ama ni kwa kiwango gani kile sisi ambao tumejua hili neno, unapopata mtu mwenye kidogo hajashika neno, you are like, huyu ni nini? Hadi miaka yote umeokoka hujawahi jua mpaka hili. Spiritual pride. Brethren, depend on God's grace. Katika maisha haya, hakuna tuweza kutegemea neema ya Mungu, sio matendo yako. And may we embrace humility in service. Katika huduma zetu, ikuwe ni hapa kanisani, ikuwe ni katika mafamilia zetu, ikuwe ni mahali ambapo unafanya kazi, may we be humble. Whether it be preaching, teaching, or even helping others, let us serve with humility, remembering that all glory belongs to God, not to you. Usije ukafanya jambo ukitaka usifiwe, ukitaka uabudiwe, yote wache uyatende kwa utukufu wa Mungu. Jesus invites us today to be like the tax collector. Not in his worldly duties, but in his worship in his house, who acknowledged his sin and sought God's mercy. Let us come before the Lord with a contrite heart. Na roho ambayo ni imenyenyekea. Confess our shortcomings daily. Brethren, and I always share this lile ambao somo ambao nilijifundisha kuwa kama kuna ombi kwanza, by the way, Mungu akwambiangi ngoja kidogo, ni ombi la toba, toba ya kweli. So let us confess all our shortcomings. Let us be of gratitude. Thank God for His grace and blessings. And even more importantly, let us surrender. Let go of self-reliance and trust fully in Him. I want to close with a quote from the book Steps to Christ. The book Steps to Christ, Dada White writes, "The closer you come to Jesus, the more faulty you will appear in your own eyes. For your vision will be clearer and your imperfection will be seen in broad and distinct contrast to his perfect nature." Wapendwa, kama kuna watu nilikuwa naiona hii elders, I believe kuna wale elders ambao tuko kwa wall ya CRPC hata ya station niliona jinsi ambao watu wanalumbana, mmoja akitaka kujionyesha jinsi ambayo yeye ni mtakatifu kuliko wengine. I was almost yesterday tempted kupost this, lakini nikaona nitaitwa majina na siku hizi sipendangi vita. Lakini wapendwa, the more unamjua huyu Yesu, hautakuwa unaona wengine wenye dhambi zaidi, utakuwa unajiona wewe mwenyewe ukiwa mwenye dhambi zaidi. Hatumjui Yesu, hatujui hili neno wapendwa, ndio tuliingia watu wengine. Hatulijui hili neno ili tuweze kujipiga kifua. Actually, the more you know this, the more humble you should be. Mara mingi unapoona mtu akilinga jinsi ambayo amejua hili neno, unapoona mtu akilinga jinsi ambayo ameishi katika kanisa hili, I can assure you that's a red flag. Huyo hata halijui. Brethren, today being a day that we are going to dwell in prayer and fasting. Najua hata tuhubiri kiasi gani, sometimes I get discouraged unapoona Yesu mwenyewe mwalimu mkuu alihubiria watu, lakini hata wale ambao walikuwa wanatembea na yeye wakamsaliti, wengine hata wakamkana. What is it ambao mimi Edwin mwenye dhambi do you think inaweza fanya nikuconvince? I want to give a call unto you. Despise it at your own peril. Tutakapomaliza hapa tutakuwa na break ya 10 minutes. Kustretch na kujirelease. Tunarudi hapa kwa minajili ya maombi. For the next 1 hour, the whole of saa 7 tutakuwa tunadumu katika maombi. Swali tu nataka kukuuliza, Do you have anything pressing that you want to commit unto your God? I want to welcome you to the service ambayo tutakuwa nayo in this afternoon. Sio saa 8, in this lunch hour. I want us to commit all our needs unto God. Ndio maana siku hii ikatangazwa kutoka juma iliyopita kuwa itakuwa ni sabato ya kufunga. Kimadharau ama ukiona kuwa wewe umetosheka, wewe enda nyumbani. It's okay. But nikawa nasoma, is it Great Controversy? Can I remember the page? Ambao Dada White alikuwa anatuambia kuwa iko na sababu ambao kama kanisa inapanga kwa kikusudi kufanya ibada ya kufunga, ambao ni ibada sio kama ibada zingine. Mungu mwenyewe na mbingu imeshuka siku ya leo kushiriki na kutaka kukutana na mahitaji yetu. I pray tutaangalia hiyo quote by the course of our service. I pray that in the next 10 minutes after tutakuwa tumekuwa dismissed na elder, tutaweza kurudi kwa sababu ya ibada ya mchana. Wewe mwenyewe, and actually we are not going to go into groups ili ya kwenda kutangazia watu mashida zako. It's you and your God leo hivi katika hii masaa ya mchana ambao tunataka uileso jinsi ambao Jacob aliweza kupigana na Yesu mwenyewe mpaka akamwambia sitoki hapa usiponibariki. You know hitaji lako ni gani? Unajua upungufu wako uko wapi? This lunch hour, kama uko na mtoto maybe utahakikisha umemshughulikia within the shortest time possible, tujiunge pamoja ili tuweze kuambia Mungu kuwa leo sabato hii ikiwa ni sabato ambayo ulikusudia, ulikuwa umeipangia worldwide, sitoki hapa kabla hujanibariki. And may the God bless you. Amen.